Tokea mjini Geita kuelekea wilaya ya Chato, mgombea kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli alipita katika eneo hili la kata ya Buseresere na Katoro. Katika mkutano wake wa barabarani na wakazi wa eneo la Katoro Buseresere, alidokeza ya kwamba umefika wakati sasa pengine serikali atakayoiunda endapo Watanzania watampa ridhaa ya kuwaongoza tena kwa miaka 5 italiangalia kwa jicho pana, kwa maana ya kutengeneza wilaya katika eneo hili.
Ni lazima tujengeneze structure ya kupaboresha hapa, tutengeneze wilaya ambayo itakuwa wilaya ya mfano katika nchi hii. Buseresere Katoro. Ndio maana nataka mniletee huyo engineer. Tunakoelekea tunaelekea kuwa na wilaya. Hatuwezi tukawa na magari ya polisi ambayo hayajui kukimbia. Buseresere oye! Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Buseresere na Katoro, tuchagueni ili miradi hii tuliyoianzisha ya maji, ya wilaya, ya barabara na kadhalika tuweze kuitatua vizuri.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili la Katoro, wanahitaji kuletewa huduma za kiserikali karibu na mji huu.
Tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais kupita maeneo haya na kuyajua vizuri. Watatupunguzia adha ya kwenda kufuata huduma za kijamii, kwa mfano leseni za biashara, kulipia mapato, tulikuwa tunaenda kilomita 70. Wakati Katoro ni mji uliochangamka ambao una huduma kama hizi zinatakiwa ziwepo karibu. Tulikuwa tunapoteza muda mwingi, na wakati mwingine unakuta huduma zimesimama, muda unafika umeisha, unarudi hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Rais.
Kutoka hapa kwenda Nzela ina changamoto ya kilomita kama 70. Kitu ambacho tayari kinaleta changamoto kubwa sana. Alafu mbaya zaidi unavotoka Katoro hapa kwenda Nzela, ukifika kule si ajabu tena unafika unakuta hiyo habari labda pengine unafuatia kitambulisho, lakini ukifika kule unaweza ukafika tena ukaambiwa bwana kitambulisho bado havijatoka. Alafu wakati huo tayari ushatumia nauli. Kwa hiyo kitendo cha kutoka hapa kwenda Nzela alafu na kurudi tena unatumia gharama nyingi nyingi nyingi, ambapo tayari kumbe tungeletewa hizo hii nani hii taasisi hapa, mfano kama hii wilaya alozungumza mheshimiwa, ingetusaidia sisi. Kwa hiyo tusingetumia hata gharama zingine za kutoka hapa kwenda kule Nzela.
Sasa pale ambapo wilaya sasa imepatikana kwa Katoro, tunamwahidi Mheshimiwa Magufuli tutafanya kazi na wilaya yetu hii ya Katoro mpya itakuwa kubwa sana, yenye chachu kwa watu wote watakaokuwa wanaingia hapa na kutoka.
Swala lenyewe liko sawa na tulisubiria kwa muda mrefu sana. Kwa sababu ukizingatia Katoro inaweza kujitegemea kwenye mambo mbalimbali sana. Kwa hiyo kama pesa ipo, mzunguko wa pesa, watu wanafanya biashara, sema tu mambo mengine tunayohitaji huduma mbalimbali, kwa mfano kama utake kukata leseni ya biashara mpaka utoke hapo ende mkoani, umeona? Lakini kwa mambo mengine hapo hospitali zipo na bado anaendelea kujenga hospitali nyingine. Sisi tunamuunga mkono, akaze bidii, afanye kazi, na sisi tunalisubiria hilo jambo kwa amri litimie kwa wakati kabisa.
Nikiripoti kutoka hapa mji wa Katoro ndani ya wilaya ya Geita mkoani Geita, ni mimi Doto Kadosh, EATV saa 1.